Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba, lakini nipo na Emmanuel Chazi. Tunakuja kukujuza yale yote yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Membe asubiri kamati kuu CCM, CCM wafikia 15 uraisi Zanzibar, watatu Chadema watia nia, msajili atia neno vyama kushirikiana uchaguzi mkuu. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wahadhiri waibua siri chanzo cha rushwa ya ngono vyuoni, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwako Emmanuel Chazi kwenye gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Habari Leo limeweza kuandika kuwa Magufuli aitendea haki sekta ya elimu, TAKUKURU yapewa rungu uchaguzi mkuu, Dedi Kilosa wenzake mbaroni kuuza ardhi. Habari katika gazeti la Habari Leo. Makada tatu Chadema achukua fomu uraisi Zanzibar, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo. Lakini Zanzibar wazidi kupigana vikumbo uraisi, miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini michezo, Yanga Azam vita nafasi ya pili, habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nigeukie kwako Fadhili Komba.
Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika panga lanolewa kwa walioanza kujipitisha, JPM amrudishia kiwanja bibi aliyetaabika kwa miaka 25. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Maaskofu wataka vijana wachangamkie uongozi, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kwako katika gazeti la Mtanzania.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, waziri mkuu afichua rushwa mpya ya uchaguzi, atoa maagizo mazito kwa makamanda wa TAKUKURU. Habari katika ukurasa wa 4. Hatutaruhusu vurugu uchaguzi mkuu, serikali imesema hivyo. Magufuli ateua madisi wawili, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Na nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika Chadema ya koleza moto uraisi Zanzibar, mjadala wa bunge 21 kujiondoa CUF, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Na kuna habari nyingine hapa imeandika mpambano mkali kati ya madaktari mbio za uraisi Zanzibar, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Membe aisubiri neki, Lubinga asema alishatimuliwa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Membe aumiza vichwa vigogo CCM, wahofia dharau yake kutaka uraisi, watia nia uraisi wa Zanzibar wafikia 19, wagombea 15 kutoka CCM, 4 Chadema, Bavicha isambaratisha CCM Lindi Mtwara. Habari katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, watakaosababisha vurugu uchaguzi mkuu kukiona. Habari katika ukurasa wa 7. TAKUKURU yaokoa milioni 46 za walimu wastaafu. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini ACT Wazalendo washtushwa Jecha kuchukua fomu ya urais, Majaliwa agiza wapambe wa wagombea wakamatwe, mjadala wa katiba mpya waendelea kutikisa. Habari zaidi katika gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini Yanga Azamu wasogeza ushangwe Msimbazi. Habari katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa upande wa michezo.
Na nikikamata gazeti la Majira lenye limeandika makamanda wa TAKUKURU mikoani wakabidhiwa rungu, rahisisheni tupo imara, hatutavumilia watakaokiuka taratibu. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Majira. Kwako Emmanuel Chazi aliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti.
Na mnane tu Simba wa kimataifa, Yanga Azam wawahisha tiketi wenyewe, show yao ya taifa yamaliza kila kitu, mnyama anaeleza tu. Beno kocha Simba wachenjiana mwenyewe afunguka picha lote mazoezini, piga chini huyo Auba leta Ingsi mtoto wa Mafisango aula PSG. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Hawkina Ndemla ni mwendo wa pipa. Habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Tumefika tamati ya kuyatazama yale yote ambayo yamejiri katika vichwa vya habari vya magazeti Juni 22 mwaka 2020 siku ya Jumatatu. Mjarabu kabisa yale yote ambayo yamejiri katika magazeti tumeweza kutupitishia kwa uzuri. Emmanuel Chazi ndio jina langu nikiwa na Fadhili Komba.
Naam. Na kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia katika platform mbalimbali, ingia Instagram andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter na kwa jina moja tu la Uhondo TV. Kesho nayo ni siku tutakuja kukujuza atakayojiri katika magazeti siku ya kesho. Asante.